Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Watoto mambo? Nyie darasa la ngapi? La nne. Mnasoma shule ya msingi Uhuru. Kwa nini mpaka sasa hivi mpo madarasani? Mnajiandaa kwa mtihani?
Ndio.
Mtihani utakuwa lini?
Jumatano.
Jumatano na Alhamisi.
Ndio.
Huo ndo mtihani wa Mtihani wa taifa.
taifa. Ndio.
Wangapi wameahidi watafaulu mtihani? Wote?
Ndio.
Jipigieni makofi. Haya, mniambie mnataka nifanye nini kwa ajili ya shule yenu?
Weka vioo.
Vioo. Aluminium.
Ipendezeshe.
Shule ipendezeshwe. Kwa kuweka nini sasa ipendezeshwe?
Malumalu. Rangi.
Kwa hiyo mnataka vioo, malumalu, singibodi, rangi, milango, madirisha, si ndio aluminium hayo?
rangi,
Madawati hayatoshi bado?
Ndio.
Niwaahidi jambo moja. Moja, ni waombe nyinyi kama vijana wetu. Nyie mnajua nyinyi ndio taifa la kesho, si ndio?
Ndio.
Msome kwa bidii ili mfaulu mitihani yenu vizuri, kwa sababu taifa linawategemea nyinyi hapo, wazazi wenu wanawategemea nyinyi hapo, lakini na nyinyi wenyewe elimu ndio msingi wa maisha yenu. Sawa jamani?
Ndio.
Na katika kufanikisha hilo, mimi kama mbunge wenu nikishirikiana na viongozi wa serikali pamoja na chama, yale mlioyasema hapa tutahakikisha kwamba tunayafanyia kazi. Na hatua ya kwanza nitatumia fedha za mfuko wa jimbo katika walau kupunguza zile changamoto ambazo nyinyi mmezieleza. Sawa jamani? Ndio. Lakini pili, nitatumia mbinu zangu nyingine ikiwemo fedha zangu binafsi kuhakikisha hii shule inapendeza. Sawa jamani? Kwa hiyo niwahakikishie hilo litafanyika. Mbunge wenu sinaga longolongo, maneno machache kazi zaidi. Sawa bwana?
Ndio.
Haya, niwatakie kila laheri, msome. Sawa eh? Haya.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.